Yes, mtazamaji wa Manara TV, tuko hapa Salamana Tower ambapo ofisi zetu zipo, lakini leo tumetembelewa na kijana kutokea MTG IT and Document Solutions. Atakuwa hapa kutuambia nini hasa ambacho anacho. Naamini ana vitu vingi sana kukueleza wewe mtazamaji wa Manara TV na kuweza kujua nini ambacho anacho. Kwanza kwa majina kamili unaitwa nani, lakini pia vitu vingine vitajieleza tu mbele.
Okay. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Musa Sadiki Sagampa, maarufu Sagampa. Hata kwa baadhi ya watu ambao nimebahatika kusoma nao kwa madarasa tofauti tofauti, wananitambua kwa jina la Sagampa. Yes. Yes.
Okay, mi nataka unipe kwanza historia fupi tu ya kampuni yako. Naona hapo Bips iko nyuma hapo. Mi ndo naona vizuri. Kuna vitu vingi sana naona kuna photocopy machine, kuna printer repair, kuna stationery, kuna internet cafe, vitu vingi ambavyo vipo. Na watazamaji wa Manara TV wanatamani sasa kujua kwa majina kamili ya kampuni yako, unaweza kueleza wewe kwa ujumla wakaweza kukuelewa zaidi.
Sawa. Asante sana ndugu mtangazaji. MTG IT and Document Solution ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya maintenance. Maintenance kwenye upande wa printer, maintenance kwenye upande wa photocopy machine, lakini pia kwenye upande wa air condition ama AC. Vile vile tunahusika na service za mabomba ama wanaita plumbing services, pamoja na office supply. Office supply ni huduma ambayo inamwezesha mteja kupata vitu vya kiofisi ama material ya kiofisi kama wino, ama toner wanaita files, na kwa mashuleni au vioni chaki na vitu kama hivyo. Yes, hiyo ndio MTG.
Okay. Kwa hiyo mtu kama akiwa na matatizo ya AC, akiwa na matatizo ya mambo ya photocopy mashine, zote anaweza akazipata kupitia kwenye kampuni yako. Sasa utofauti wako wa kampuni yako wewe na kampuni nyingine, nini zaidi ambacho mtu anaweza akasema kwamba nikiwa na kitu changu kwenda kwenye kufanywa service nisiende sehemu fulani, lakini mimi niende MTG nitaweza kupata huduma nzuri, lakini pia kuna kitu cha utofauti ambacho kitakuwa kilingani na kwenye kampuni nyingine.
Asante sana. Kwa upande wa ubora na utofauti wetu ni pamoja na teknolojia. Yeah, MTG imejikita hasa kutoa huduma iliyo bora. Ni pamoja na kuwa na matechnician ambao ni wabobezi, lakini hata mimi mnayeniona hapa kwenye television zenu ama kifaa chochote ambacho kitakusupport wewe kuona, mimi mwenyewe pia ni mtaalamu hususan kwenye mambo ya IT na office machine ama printer.
Wewe mwenyewe pia unafanya.
Mimi mwenyewe ndo master ama engineer kabisa. Ya. Kwa hivyo utofauti ndo kama hivyo kwamba tuna wataalamu wabobezi, lakini pia huduma zetu zinafanyika ndani ya Dar es Salaam, lakini pia na nje ya Dar es Salaam. Hata nje ya nchi pia inawezekana, kwa sababu tumeweka vijana kwenye mikoa tofauti tofauti ili kuwezesha support na huduma inatolewa kwa haraka kulingana na uhitaji wa mteja. Yeah.
Okay. Kwa mfano mtu sasa akihitaji kuonana na wewe, labda sehemu gani ambayo kwa urahisi ataweza kukupata? Una mawasiliano ya simu au unaweza kumwelekeza labda mtaa ambao unatokea, mtu akija pale tu akiangalia tu anaona MTG ile pale na anaweza kwenda kufanya service yangu.
Sawa sawa. Kwenye upande wa eneo ambapo ofisi ilipo au jinsi gani ya kutupata, ofisi yetu inapatikana Kisutu, mtaa unaitwa Bandi Street ama Bandi, nyuma kidogo ya gorofa lile lenye soko la Kisutu pale kwa nyuma, yes. Pale ndipo ambapo ofisi yetu inapatikana, lakini pia kama nilivyosema mwanzo, kwa watu walioko nje ya Dar es Salaam tutawafikia kwa sababu tuna mafundi ama matechnician ambao wamezunguka almost kwenye mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya kutoa support. Yes, vile vile tunapatikana kwa, unaweza ukatupigia simu kwa namba ya 0712 14 0975 au halo 0627 00 0 176.
00 176. Nimeona hapo.
Yes, yeah, hiyo ndo namba ambayo wanaweza wakatupata, au la wanaweza pia kututumia email kama ambavyo inaonekana hapo info. Yes.
info@mtg.co.tz anaweza akakupata moja kwa moja.
Wanatupata moja kwa moja, yeah.
Okay. Swali langu moja. Kuna zile AC ambazo zinatoa sana maji, yani mtu akikaa ofisini unasikia mpaka anatega ndoo pale maji, akiondoka mpaka jioni maji yamejaa, unaweza hata kuogea.
Akija kwenye kampuni ya MTG anaweza akapata service nzuri ambayo akitoka pale hawezi kujutia na hisi yake.
Kwanza nikupongeze kwa swali zuri sana ndugu mwandishi. Hilo swali limeulizwa takriban hii mara ya pili sasa. Kimsingi sisi tunatumia teknolojia ambayo kidogo iko tofauti. Ya, itamwezesha mteja kutumia air condition yake, ima tumefanya installation au kuna hiyo shida na anataka tumtatulie, basi tutatumia teknolojia ambayo itamsaidia hiyo shida kuondoka na mwisho wa siku kila kitu kinakuwa sawa. Yeah.
Na hii kwenye upande wa internet cafe, tunaona kwenye miaka kama 15 nyuma hivi watu wengi tulikuwa tunaamini sana internet cafe. Kwa tofauti sasa hivi watu wana smartphone, mtu akikaa tu kwenye daladala akisearch anaweza kupata kitu chochote, anaweza kutuma email, anaweza kufanya chochote. Hii iko tofauti gani? Yaani unamshawishi vipi mtu aache kuingia kwenye simu yake ya 100 lakini pia atulie kwenye ofisi na kuweza kucheza na internet cafe?
Okay. Kwenye upande wa internet cafe kilichopo kwa sasa, kuna baadhi ya vitu unaweza ukavifanya kwenye simu, lakini kwa asilimia kubwa kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya kwenye simu. Kwa hivyo ukija MTG kwenye upande wa internet cafe itakurahisisha wewe kufanya baadhi ya applications na kufanya zile documentation zako kulingana na uhitaji wako. Kwa mfano sisi tuna huduma ya online application. Kama unataka cheti cha kuzaliwa, kwa sababu kuna programu hizo ambazo umeruhusiwa na una portal maalum kwa ajili ya kuingia, then unaomba cheti online, lakini pia umbrella kuregister na vitu kama hivyo. Yeah, ndio maana tukaita internet cafe ili iwe rahisi mtu kufanya zile online applications zake kulingana na uhitaji. Yes.
Okay. Cha mwisho kipi ambacho unaweza ukawaambia sasa wateja wako ambao unawaomba kupitia Manara TV, kupitia MTG, nini hasa kabla mimi sijakuuliza swali langu la mwisho?
Yeah. Nakiomba kwa Watanzania kwa ujumla, support. Yeah. Support watupatie sisi kama MTG, lakini pia sisi tutawapa support kulingana na uhitaji wao. Support yao ni pamoja na kufanya kazi na sisi, lakini pia kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kulingana na wao wanachokihitaji. Yeah. Tunatoa huduma siku zote za wiki bila kujali ni siku ya sikukuu ama vipi. Ukipiga simu au ukituma ujumbe itakuwa rahisi kupokelewa kwetu, then tutafanyia kazi kulingana na ulichokihitaji.
Swali langu mimi la mwisho tu. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Hapana, sio nzuri sana publicly kufanya hivyo kwa sababu utakuwa
Hamna. Umewagawa.
utakuwa umewagawa wateja wako, inakuwa sio nzuri. Yes.
Kwa nini sasa?
No, no, no.
Wewe una timu wewe?
Ni multipurpose wanasema.
Multipurpose.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana kutembea Manara TV. Naamini kabisa watu wakisikia huu ujumbe wataweza kukutafuta ofisi yako ilipo na location kama ulivyosema ipo Kisutu pale nyuma ya jengo lile la sokoni pale, wanauza uza sana korosho pale. Pale pale mtu akija pale ataweza kupata. Mimi nikushukuru sana na karibu sana Manara TV.
Asante sana. Shukrani sana.